Hali gani mfuatiliaji wa darasa la Maalim Shafii The Don? Karibu darasani. Leo tutaangazia faida na hasara za kufuga jini au kufunga ndoa na kiumbe huyo. Kwanza kabisa unaweza kusubscribe YouTube channel hii, pia unaweza kubonyeza alama ya kengele ili usiweze kupitwa. Lakini pia unaweza kumfollow Maalim kwa kupitia kurasa mbalimbali za kijamii. Kwenye Instagram anatumia don_shafineyz. Nambari yake ya simu 0692 00 75 75. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, Maalim Shafii The Don ametuandalia leo katika darasa faida na hasara za kufuga jini au kufunga ndoa na kiumbe huyo. Binadamu wanaofunga ndoa na majini hupata faida mbalimbali kama vile mafanikio katika biashara ama kazi anayoifanya. Pia anaweza kukusaidia kupata mali au utajiri na wewe ukasumbua mjini. Kuwa na uhakika wa ulinzi wa biashara na mali zako, ulinzi wa maisha yako. Kingine, hakuna uchawi unaoweza kukuroga hata siku moja ukiwa na kiumbe huyo. Pia jini huyo atakusaidia kuufahamu na kuujua barabara ulimwengu usioonekana kwa macho ya kawaida. Atakusaidia kukufungua macho ya kiroho. Utaweza kuyajua masuala mbalimbali ya kiroho kama vile jinsi ya kujikinga na wachawi. Ama kwa hakika wachawi na wanga wanasumbua sana. Usitamani yakukute, yasikie tu kwa mwenzako. Kuna watu wameharibikiwa na maisha kwa kurogwa na kutupiwa vitu vibaya pamoja na kupigwa nuksi nzito. Unakuwa mtu wa kuachika tu ukihesabu wanaume uliolala nao ni zaidi ya mabasi 6 ya abiria, hali ya kuwa wewe bado ni binti mdogo. Kuna nyumba nyingine za kupanga, ikifika usiku ni kuchezewa na wanga, mkiamka asubuhi migongo inawauma, mara miguu imejaa matope, mara mmenyolewa nywele. Yaani dunia hii ina mengi, tembea uyaone. Lakini ukiwa na kiumbe yaani jini, wanga na wachawi hawakugusi ng'oo. Kama wewe unajihusisha na utabibu, jini huyo atakuonyesha dawa za matatizo mbalimbali. Utajua jinsi ya kuchanganya miti mbalimbali upate kitu kimoja ambacho kitawaponya watu kwa msaada wa jini huyu. Na kama unajihusisha na sanaa kama vile muziki, maigizo, filamu au michezo, jini atakusaidia kung'ara na kupata mafanikio katika tasnia yako. Lakini ukiingia kwenye gemu kichwa kichwa, utabaki kusindikiza wenzako, utakuwa msanii uchwara. Kama ulikuwa unasumbuliwa na matatizo ya nguvu za kiume kwa wanaume, jini atakusaidia kuwa na nguvu za kiume ambazo hujawahi kuwa nazo. Kama ulikuwa ni mwanamke, ulikuwa na tatizo la kutofika kileleni, ukiwa na mapenzi na jini, tatizo lako halitokuwepo tena, utafurahia mapenzi. Kama ulikuwa na tatizo la kizazi, halitokuwepo, utazaa na jini huyo. Hautakuwa na hatari ya kuambukizwa magonjwa ya zinaa wala ukimwi. Hautakuwa na wasiwasi wa kuibiwa mke wala mume, pamoja na faida nyingine nyingi. Masuala ya kukaa roho juu juu ya kumwazia mpenzi wako ataibiwa na wenye hela, stress hizo za nini? Ukiwa na jini utaenjoy maisha. Sasa ndugu zangu, hakuna kizuri kinachokosa kasoro. Dr. Shafii The Don hapa anakuletea hasara za kufunga ndoa na jini. Kila jambo lina hasara na faida zake. Utazaa watoto wa kijini ambao hawatakuwa binadamu wa kawaida kwa sababu watakuwa na damu ya kijini. Cha pili, utakutana na mauzauza pindi utakapotaka kwenda ukweni, yaani ujinini. Kwenda kujitambulisha, utapata mauzauza yasiyoelezeka. Lakini pia majini wana wivu sana na hawapendi kudanganywa. Kama ulishazoea kuchepuka, yatakukuta mazito. Akigundua umemdanganya au unajaribu kumkwepa baada ya kula vyake na kufaidika na mali zake, adhabu yake ni kukuua au kukupiga ukichaa. Kama ni mnywaji wa pombe, huwezi kuruhusiwa kunywa pombe, na ukijaribu kunywa pombe, cha moto utakiona. Kama ulizoea kuwatesa wanawake kwa kuwapiga, basi kwa mpenzi jini hautaweza kumpiga kamwe.
Kama wewe ni mtu wa kujirusha klabu, basi hautoruhusiwa, na kama ni mwanamke hautoruhusiwa kuwa na mwanaume mwingine, na kama ni mwanaume hautoruhusiwa kuwa na mwanamke mwingine. Ikiwa mtaelewana, basi anaweza kukuruhusu uoe mwanamke mmoja ambaye ni binadamu mwenzako, ambaye ni jini yeye mwenyewe atamchagua, na mtaishi kwa kufuata taratibu zote za kijini. Wajua binadamu walioolewa au waliooa majini. Tatizo hili linawakuta watu wengi sana katika jamii zetu, hadi kuwapelekea kuishi kwa unyonge na huzuni baada ya kukosa na kupoteza yale yaliyokuwa mazuri kwao, anasema Dr. Shafii The Don. Kwa mfano, wapo waliokuwa na tatizo hili na likawafanya wakose hisia za kukutana kimwili na wenza wao, ni kwa kuwa wamesibiwa na kuolewa au kuoa majini. Pia wapo ambao hawajapata bahati ya kuolewa lakini wanatamani kuolewa. Tatizo anajikuta ameshaolewa na dume la jini, hivyo kumfanya asiweze kuolewa na kutokuwa na hisia na binadamu wenzie. Hiyo inatokana na kidume hicho cha kijini kumfanya mwanamama huyo kuwa ndiye mkewe. Pia mwanamama huyo aliyeolewa na kidume cha jini hupata maumivu makali sana wakati anapokuwa katika mahusiano na mwanaume wa kibinadamu, hadi kumfanya mwanamama huyo kuwachukia na kukosa hisia na wanaume wa kibinadamu. Pia mwanaume wa kibinadamu anapokuwa kaoa mwanamama wa kijini humfanya mwanaume huyu kuwa muoga na wanawake wa kibinadamu. Pia mwanaume wa kibinadamu anapokuwa kaoa mwanamama wa kijini humfanya mwanaume huyo kuwa muoga na wanawake wa kibinadamu. Pia kuna matatizo yanayoweza kumkuta mwanaume huyu wa kibinadamu kama kuwahi kufika kileleni mapema mno pindi awapo na mwanamke wa kibinadamu. Pia kupungukiwa nguvu za kiume na kushindwa kurudia mara mbili baada ya safari ya kwanza. Dr. Shafii The Don anakuletea dalili za watu wanaosumbuliwa kimapenzi na majini, na utakapoziona dalili hizi jua kuwa nawe ni mwathirika wa tatizo hili. Kuota njozi za kujamiiana na mtu unayemfahamu au usiyemfahamu, kuwachukia wanaume kwa mahusiano ya kimwili, kuhisi maumivu wakati wa tendo, kutohisi ladha wala furaha ya tendo, kutosimama kwa uume, kulegea kwa uume wakati wa tendo, kuwahi kufika kileleni, kushindwa kuendelea, kuwakimbia wachumba, kuwaogopa wanawake na kutetemeka, kukimbiwa na wachumba kila wanapotokea, na mwisho kupenda kulala pekee chumbani. Kwa leo ndugu yangu, darasa letu hili limeishia hapa. Tukutane tena wiki ijayo hapa hapa insha Allah. Pia unaweza kuendelea kumfuatilia Dr. Shafii The Don katika kurasa zake mbalimbali za kijamii kama Instagram anatumia don_Shafineyz. Unaweza kumpigia kwa nambari ya simu 0692 00 75 75.